Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na durusu zetu za fiqh na tupo katika yale yanayoharibu sala. Hili ndio somo letu kuu ambayo tunaita mubtilatu sala, yanayotengua na kuharibu sala. Na leo tutaingia sehemu ya pili biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, vile vile miongoni mwa yanayoharibu sala vile vile na kubatilisha ni tarku ruknin, ni kuacha nguzo au shartin lissala, au sharti za sala, ukaacha amdan, kwa kukusudia, au nisyanan, au kwa kusahau. Mfano, umeacha rukuu, umeacha kuelekea kibla, au umeacha kutoa salamu, au umeacha kusoma surati al-Fatiha na mengineyo. Hizi ni nguzo na sharti za kusihi sala. Kwa hivyo ikiwa umefanya hivyo kwa maksudi au kusahau, basi sala yako itakuwa imeharibika. Jambo la pili, tikraru rukni min arkaniha au juz'in minhu, ni kurejea rejea nguzo katika nguzo za sala au sehemu katika hiyo. Mfano, umerejea neno katika surati Fatiha, lakini kwa maksudi, wala hakuna maslaha yote ya sala. Au umerejea kurukuu mara mbili, au umerejea kuenda qiyam juu mara mbili, umefanya maksudi, basi sala hiyo itakuwa imeharibika. Jambo la tatu, al-abthu au al-aklu washurbu fi sala, kucheza cheza, kujicheza chezea na kula au kunywa ndani ya sala. Hii inapaswa al-ahwat, mtu kwenda kurejea kutekeleza tena ibada ya sala. Kwa hivyo qaul kwa yule ambaye atakayefanya maksudi hata kama kumeza makohozi akayameza maksudi bila udhuru yote, kwa kauli ya baadhi wenye ilmu, basi itabidi alazimike kurejea sala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kula au kunywa kwa njia yote ikiwa kwa maksudi, basi sala yako imeharibika. Jambo la nne, alkalamu fi salah, mazungumzo ambayo siyo sala, ikawa tena mazungumza kwa sababu sala ni ibada. Kichothibiti ni adhkar na usomaji wa Qur'ani na tasbih. Zaidi ya hapo kuna katazo la Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, kunna natakallamu fi salah, tulikuwa, maneno haya yasema Zaid bin Arqam, tulikuwa tukizungumza ndani ya sala. Yukallimu rajulu sahibahu, alikuwa akimsemeza mtu mwenzake, wa huwa ila jambihi fi salah, na hali ya kuwa yeye iko pembezoni mwake katika sala, mpaka ikateremka aya ikasema, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa Allah mutekeleze ibada yake kwa unyenyekevu. Fa umirna bisukut, tukaamrisha kunyamaza. Wanuhina anil kalam, na tukakatazwa vile vile kusema ndani ya sala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo itakuwa ni sehemu yetu ya pili na ya mwisho kuhusu yanayotengua na kuharibu ibada tukufu ya sala. Wallahu a'lamu wa ahkam.